Asante sana mtazamaji wa Amaica Media, karibu kwenye kitengo hiki cha Jukwaa la Vipaji ambapo tunaangazia wale vijana au shughuli yoyote ambayo inazidi kuendelea pale kuweza kudhihirisha ni ujuzi upi ambao uko nao. Basi hii ni kitengo ambacho kinakupa fursa ya kuweza kuonyesha ile talent ambayo uko nayo, na hivi leo ni siku kubwa sana sababu kuna michoro hapa ambayo imeweza kupigwa jinsi unaweza ukatazama pale. Kuna mchoro mwingine hapa pia uko hapa ambao tu umeweza shughuli nzuri sana ambayo imeweza kuchapwa hapa. Alafu pia kuna mchoro mwingine hapa kwa faida ya mtazamaji kuweza kuonyesha. Alafu pia kuna mchoro mwingine pale ambao umeweza kupigwa vizuri kabisa. Shughuli hii kwa wale ambao wanashangaa kwamba imefanywa na nani, basi mchoraji yuko hapa tuweze kusikia simulizi yake, story imekuwaje, ili hata nami nikitoka hapa, iwapo nitakuwa nimeweza kupata ujuzi wa kuchora, basi itakuwa sawa. Kwa hivyo karibu sana.
Asante sana.
Yes.
Kwa majina naitwa Luseka Derrick, those are my official names, but jina ya kazi yangu naitwa Mtumishi Blessing.
Yes. Naam.
Mtumishi Blessing. So basically I'm a professional artist and this work nilianza officially 2017, that is after high school. So I decided to venture into art mostly. So I do paint works, that is kuchora hizi these are wall decors. Then I also do painting, house painting, 3D wall painting, unaona. And then I also do pencil works.
Ndio.
Yeah.
Wow. Ilianzaje? Sababu unajua mambo na art, haswa kuchora, lazima ni born something yenye ulizaliwa nayo au umeamka tu na ukajipata uko na penseli unaanza kuchora?
Naweza sema ni passion. Actually sikukuwa na talent ya kuchora. Just a passion ile yenye you see somebody doing something and you feel like I should do this. So when I first saw somebody akichora pencil works and portraits, that was back in 2016. Back in high school, I went to Musingu Boys High School. Shout out to my boys. And Musingu nikakutana na wasee.
Yes.
Actually wasee wanachora huku nje. So I got the passion, I had the passion of it, so nikaamua I want to venture into art. So sikuanza na hizi, nilianza na wood carving.
Yes.
Hapo ndo nilianzia sasa. So I did some wood carvings kidogo kidogo na akina Larison, akina Fere, nikapiga nao at least kidogo kidogo. So when tulitoka shule, life haikuwa easy. So ukiangalia kazi hakuna. So I decided I'll now venture into art as my main work. So I decided to go to school hapa na pale, but I went to Jua Kali University. Jua Kali University is the best. School fees na ileti shangwe. So we decided to go to Jua Kali. So artworks nilianza now, that is in 2017. Majengo. Majengo was my starting point hapo Manyatta. I got a guy alikuwa anaitwa Big Mike. Big Mike pia ni mchoraji. So akaniambia let's do this, let's do this. Tukaanza kuchora, but we used to do on boards.
Yes.
Hizi plain boards tulikuwa tunachora kwa hizo, tunaenda tunatembeza Mbale town, tunatembeza Majengo. So that was our main point. So tukashikisha macustomer na hapo. Then back home, since I'm from Kakamega and we are in Vihiga, we now joined pottery. Tukakuwa tunaleta pots all the way from Kakamega to Vihiga. Now we sell them pots and these ones. So tuko kwa highway, it becomes an advantageous to us. I remember at some point governor wa nini wa Vihiga, he picked a portrait of mine. That is in 2019, corona ikianza. Kuna picha tulichora ya corona and it was picked by the governor himself. Na alitulipa vizuri. Alitulipa vizuri.
Kwa hivyo alikupata wapi kwanza ilifanyika?
Kwa barabara tu. We used to hizi, yeah, nimeweka tu hizi vitu kwa barabara hapo, pots and the pot, and he saw the mask, the picture of the mask, a lady wearing a mask.
Kama umesimama tu umehang hapo.
That is in 2019. Na gari ikasimama. It was just like, ni Mungu manze. Ni Mungu. Eh?
Kwa hivyo uliomoka mara moja shu.
I ran away, in fact. When I got that money, I went to Nairobi.
Kwa sababu hutaki kuonekana mtaa.
No, not that, no, when you're doing something, there is a vision, there is a dream, and there is a goal. So my vision was not just to be in Vihiga.
Actually, I'm on the verge of hustling and I need to hustle my way out of this. So when I got that money, I decided to go to Nairobi because I used to hear Nairobi kuna opportunities mingi. And I was like, si mnachorea huku, si mwende Nairobi. Mnachorea huku, si mwende Nairobi. So I decided this money I'm going to go to Nairobi. So I went to Nairobi. We, nikapata Nairobi mi ni mwanafunzi.
Ukakutana wajamaa wanajua kuchora.
Watu wanafanya kazi huku nje. And in Nairobi, if you don't know anybody, that's the end of it.
Inaenda hivyo.
So the small money I squandered, the small money I had, I ended up kwa kinyozi. So nikaacha paintwork kidogo, nikaingia kwa kinyozi, ninyoe kidogo.
Kinyozi.
Pia nilikuwa fundi wa kushika machine kidogo. So I did art. Then I met this wonderful woman mwenye damu mdosi wangu. Hakuwa ananiambia, wewe unachora, uko na picha picha kwa nyumba, see you unafanya kazi ya kuchora, unapo nje unaweka portraits. So I also got an opportunity at that moment and nikaweka picha hapo nje. So nilikuwa nachora usiku, mchana naweka picha nje. Usiku, mchana naweka picha nje. Then she used to give me off on Thursdays. On Thursdays I get time to walk around. I used to live in Utawala. So I used to walk around Utawala, nazunguka hivo, narudi Tassia, nazunguka hivo hadi Tao. On foot. Nakimbiza mapicha tu. So unaweza toka kwa nyumba na like 16 pieces, unarudi na 8 ama 7. Unaona? So hiyo bado ni a way of hustling. So ikafika point, unajua vijana, once umeanza life, kuna kitu inaitwa mapenzi ndani. No, when you're mixing work and love, it becomes so hard.
Lazima.
So I had a woman, then akaanza story mob, and then I decided to go back home now. Now that is in 2021.
Yes.
I decided to leave everything.
Kufocus kwa art.
Yeah, now I went from Nairobi, nikarudi nyumbani now Kakamega, hapo Khayega.
Kakamega.
Now from Khayega nikapata kazi ya kinyozi again. Now when doing kazi ya kinyozi, I used to do kazi ya kinyozi. Kama customer hakuna, nachorea picha zangu hapo nje na display. So that is how I stayed there like 2021, 2022. At that time, I used to do artworks, nazitembeza because I had now free time. Naweza amua Mondays nafanya portraits mpaka Thursday. On Thursday nakuja natembeza Kakamega town. And I used to go all the way mpaka Chavakali because I was used to walking. So I used to tembeza them. Yeah, unatembeza tu.
Mwenye ataanguka na
Hey, na zilikuwa zinaenda. Back then there was a very high demand of artworks before walete vitu za kuprint. Watu wa kuprint wameharibu kazi ya artworks sana.
Kwa hivyo ili mtazamaji kuweza kuelewa sababu hii kuchora kuna like, can I call it the African or kuna kuchora ya the leaders, wale viongozi.
Yes.
Sijui, do you choose hii lane nataka nichore hii ama nifanye hii?
Mostly I do my work using my instincts. For most of the time naweza amka asubuhi nisikie leo nasikia kuchora mtu. I'll do it. Pia unaweza taka kuchora hii picha but akili haitaki. So you can't force it. You'll get something else. So I decided to do portraits, African beauty and landscapes. Hizi ni ma landscapes and this is African beauty.
African beauty.
Yeah, there's a customer aliniuliza ni wapi huko kuna miti za black. So that one is for anybody who is asking. African beauty, it entails something nice, something catchy.
Yes.
Unaona? Yes, hakuna miti za black, hakuna nyasi za black, but this is just African beauty. This is an imagination. You get it, eh? So with this one, this is not real. This is not realistic. Hakuna elephant yenye inakaa hivi na hizi makala mingi.
Yes.
This is imagination. This is now what we call African beauty. And mostly, ukiangalia demand sahi, people want something catchy. And also the market wants something catchy. Utachora elephant, elephant, mtu atakwambia hii picha nikiweka kwa nyumba mtoto wangu atakimbia. You see, hii kitu itastua mtoto kwa nyumba. So you have to get something catchy yenye mtoto akiangalia kwa nyumba and is like, "Daddy, what's that?"
Kwa hivyo,
And you're gonna take that's an elephant. There is an argument between that picture, between the parent and the kid. And the hakuna elephant ya purple, hakuna elephant ya blue. You see, so that's what we venture now into as the artist.
wow. Getting the material now. Utapataje wapi hii ndio uchore ndio utengeneze hii?
Kenya sahii unafikiria tu venye unafikiria bana. You have to think outside the box.
Because najua Boys atakwambia kule nje kwamba nahitaji capital.
Yes. True.
Ndio nianzishe hii, ndio nipate hii material, ndio nipate rangi ya kutengeneza hii. I need capital.
Yes. But you don't need that much capital. You don't need that much capital. For example, for somebody who wants to start kuanzisha business ya art, portraits, it's very easy. With less than 2,000, you can start this business.
2K.
2K. Inalingana tu unajituma kiasi gani. 2000. Wende ununue mbao moja ya 6 6 1. Getting one of it, then when to split into one one pieces. That one can give you like four frames. Umeunda frames nne.
Yes.
Then from them, you go get a kitambaa ya cotton. Cotton, because when you decide to do on a canvas, now this one you call it soft canvas because you are creating your own canvas than ile rather ile ready. For the ready canvas, it costs 400 per meter. With the cotton, it costs 100 bob per meter. Unaona? So with 400 you have this. With the 400 you have mbao. Then unaweza pelekea maybe fundi mlipe 200 akuundie hizi frames. Then from there, with the remaining 1000 unaweza amua kutafuta rangi. Nowadays wanapima rangi hizi za magari, auto paints. You can get them 100 100 bob, you have like six colors. You are ready to go. Yes.
We, kumbe 2K inaweza
Yes, you can start business with even 300 shillings. It depends ni nini unataka kuanzisha. Yes.
up to now from 2017 ukianza hii mambo na kuchora,
Yes.
najua kwamba imekuwa source of employment kwako.
Yeah.
Maybe kuna ile time ukikumbuka, apart from you mentioned kutana na politician akabuy stuff yako pale kwa barabara, which is the best ile memory ukikumbuka tangia uanze kufanya mambo na kuchora hii?
Yes. The best memory. I think I have like three of them. The first one, when I met the governor of Vihiga County, Ottichilo. Then there's this other best moment. When I was in Nairobi, there's a part that I missed. Women are so funny. There's a part that I missed whereby nimechora picha ya, do you know Moses Kuria?
Yes.
I've done a portrait of Moses Kuria. I've done a portrait of his brother Lois, the MP of Juja. Then I've done a portrait of his sons, Akona twins. I've done that. So in that moment, I was paid handsomely. Then I decided to open my own kinyozi and salon. Life.
Yes.
Yeah, and these politicians pay very well if you get the right one. Moses Kuria, I've done also a portrait of Babu Owino. Yes, and the other time we were talking with him akikuja Western, akaniambia, "Bana, rudi Nairobi." But I told him, Nairobi, yes, naweza rudi, but Nairobi ni shamba la mawe. Shamba la So when I did those, I got an opportunity whereby nilipewa contract ya kupaka rangi.
Yataka wenyewe.
Moses Kuria alifungua Duties for Hotel iko in Utawala. I was given the contract to paint that 9-story building. That's the best moment I've ever had in life. And when I was doing that, I was like, this is just a breakthrough. And it's true, I had a breakthrough, by the way. But then, eish, eish, heartbreak ya maisha.
Kazi. Kazi.
Heartbreak ya maisha. Women, women.
Kwamba
Every 3 minutes, fear women. 59 seconds, fear women.
au ilikuja na ile msemo ya wanasema maskini akipata.
Uh-uh. It wasn't that way. By the way, I was very strategic and a very good planner when it came to that work. I did that work, and at the end of the day, I had something like 750,000 at the moment. And that money I invested in some business, whereby I put a woman in charge in it. By then, I cannot say I was stupid, but I cannot say again I was in love, but I had a purpose in life. So I used to work mostly now with that time ikakuja nikaanza kukuwa na tudo kidogo kidogo job hapa na pale. So I used to work in Kajiado County, but naishi Nairobi County. Unaona? So I used to go to Kajiado, maybe mchana, maybe nalala huko siku mbili, and then I come back. So there's this day nilirudi tu, nilienda Kajiado, then one morning, kitu 6 in the morning, landlord calls me.
Ananiuliza, "Mbona unahama na hujaniambia?" And I'm like, "Nimehama aje? Mi sijahama." Ananiambia, "No, the salon and kinyozi is empty. There is nobody." And I'm like, "Are you serious?"
Ni wewe unaendelea.
No, from where I was in Kiserian huko ndani ndani, nilikuwa napakia jamaa fulani nyumba. And I took a motorbike. Hiyo ni place ya 1 hour 30 minutes, but I told the motorbike guy, "Bwana, nataka unipeleke Utawala in 45 minutes." So when I reached, nikapata shop is empty.
Kila kitu imeenda.
Kila kitu hakuna. I called my wife by then, she's not picking up. I decided to go to the house. Kufika kwa nyumba, there is nothing in the house. As a young guy, you are raising a business. Raise the business to that standard you want by yourself. By yourself. Know the profit, know the loss, know everything about the business you are raising. Yes, we're going to have with these women in our lives. They're going to be our helpers, I know. But when you're raising something that you know this is my lifetime, raise it yourself. Never mix it. Hata kama una trust bibi yako aje, no matter how good you trust your girlfriend, never. Yani I can put it in capital letters. Never.
Kwamba control it.
Control your business. No matter how many times it's going to cost you, just control it.
Kwamba isikuwe so like kama pesa ya kuchora imeingia hivi, isikuwe inaingia kwa joint account
Iingie kwa personal.
ama
Sasa kwa hiyo personal, angalia percentage, toa, eka kwa joint. Yes.
Na ya,
I can give you very many examples in this life. Ukiangalia tu saa hii generation venye iko, most successful people, they are registering their wealth to their mother's account.
yes.
Why? And or their mother's identification. Why? Women are so funny. Women are so funny. We have learned that the hardest way. And I can say this, as long as ni business, ama as long as ni kitu unafanya, it might not be business, you might be doing something else. I don't know. It might be even inheritance from your father. Make sure unailinda. And nikisema linda, wewe mwenyewe, do whatever you can kuilinda.
Wewe
That is an investment to your kids. You're not to your wife. Yeah.
wow. Story kweli.
Ai we.
Kwa hivyo unasema uliona moto.
I saw fire. Kuna kitu kwa nyumba. I am calling the girl and she's not picking up.
Uliendelea kuchora au ulitulia ujiconsole kwanza?
The only thing ilikuwa kwa hiyo nyumba, it was a 3-seater chair. I think it was this size. I think ilishinda watu kutoa because hiyo kiti mimi ndo niliingiza when I bought them. So kuna hizi hooks zinakuanga hapo chini. Hizo nilizing'oa ndio ikaingia, ndio nikazirudisha. And when I was doing that, the girl was not in the house. So I guess that is the only thing iliwashinda kutoa. Na hiyo ndio kitu ilibaki. So what ran into my mind was, ebu, unajua nilipata hakuna kila kitu. Nikasema siwezi ibiwa kwa duka, tena niibiwe kwa nyumba. So what ran into my mind was like, log into your account.
Uangalie
Pesa yangu kama bado iko. I logged into my KCB bank account. And trust me, there was only 4 shillings.
left.
Out of like 844,000, I think so, I was left with 4 shillings.
We?
Nothing in the house. Sina pesa. The only money I had in my M-Pesa was like 3,000, I think so. So I paid the boda boda guy like 2K because I was 100% sure niko na pesa. 2,000 paying a motorbike is not that big. So siku stuka ile vibaya. I was like, okay, let me chill first. Nikakaa kwa kiti like 30 minutes. Nikajaribu kupiga tena simu, nikapata haingii. No, I started calling now relatives. Mumeona nani? Mumeona nani? No. Have you called her? No, the phone is not going. Now it start hitting me now pole pole. Inanikujia. Inanikujia sasa, inaanza kukuja. Hiyo ni ya asubuhi. Inanikujia. Kufikia saa 6, I wasn't working, I wasn't talking to anybody. Now sasa character development inakuja.
Now it is hitting me that I'm back to point zero. Point zero, whereby there is nothing I have. All my investment is totally gone.
Zimeenda.
Yeah, hakuna kinyozi, hakuna salon, hakuna pesa. I trusted this woman with my bank accounts. She runs the business. She does the mathematics jioni, anapiga hesabu, ana deposit pesa. Yeye ndiye ana deposit because me, I'm busy. We.
So kuchomoka Nairobi sasa kurudi Khayega, ilikuteka how long now kuback kwa your business ya kuchora na kupaka rangi?
Now from there, I had to go back home because in that devastation moment, sikuwa nafikiria and I was so heartbroken, at the same time confused. So I remember niliuza kiti yenye ilikuwa imebaki kwa nyumba to get fare kurudi nyumbani. Hata the job I was doing, my mind was not there. I wasn't there. So when I went back home, my mother saw me and she cried. Mamangu alilia. And I was telling her maybe I go to the police station, and she was like, "No, don't. Just leave it. If it wasn't yours, it wasn't yours." I was so heartbroken for almost 6 months. 6 good months. Silali, sifanyi kazi ya kuchora.
Ufanye kazi ya kuchora, upaki rangi,
I don't want anything. Nothing. Najiconsolingi tu peke yangu and I'm like, "God, why? God, why? God, why?" So in that moment, I promised to give myself, sijui niseme ni time ya reconciliation ama, because from there nikaamua kutafuta job. So I got a job ya kukuwa watchman Mukumu Hospital. Nikaenda Mukumu. I did 4 months. In those 4 months sikuwahi lipwa. I don't know why. Sikuwahi lipwa. So from there I regained myself, nikaanza kufanya paintings kidogo kidogo, paintings kidogo kidogo, nikitembeza paintings kidogo kidogo. So mchana natembeza portraits, usiku naingia job. Mchana natembeza portrait, usiku naingia job. So that's how I regained myself pole pole. So from there I decided to get now my own workshop penye naweza, so si unafanya kazi na save kidogo kidogo. Since I'm at home, sidhani kaa kuna responsibilities mingi. The only responsibility I had was myself, actually. So I gained some money kidogo kidogo, and then I decided to open up my place now.
na usha open place yako. Unachora tu kuchora, yule atakuja aipate sasa, or unalinga aje na your customer kwanza?
Now in that moment ya kutembea kuuza portraits, that's how nilipatanga na ma customers. So unakutana na msee anakuambia, "Sitaki hizi zenye uko nazo, naweza chorea yangu yenye niko nayo." So you see, so you exchange numbers, you exchange pictures, then kuna zile reference. Mtu anakuja kwako anakuuliza, "Hii portraits ni tamu, nani alikuchorea?" So with that I created a market of like I can say 50 people. So unapata in a month nimeuza like 50 pieces, unaona? So with that way nikagain ile market pole pole. So nilikuwa na at free time I do my works kama hizi, hizo ni za display. Then kuna zile za orders. Yeah, so orders kando, hizi ni za display, as in just keeping my workshop live. Mtu akikuja hawezi kosa kitu anaweza toka nayo. Yeah.
Kupitia kwa hii kuchora, kuweza kujua tu kuna wale maboys wa mtaa maybe umeshika mkono, sema tuchape wera.
Yes. Yeah. Niko nao wengi. I have a team. I have a team. Actually, I thank the Lord so much. He has been faithful unto my life, whereby nimegrow from that point of 2022. I've grown. I've really grown, whereby like right now niko na a minimum team of 17 guys.
17.
17 guys, na kuna wenye nafunza na kuna wale wenye wanakujanga kama kazi iko mingi.
So wanalipa fee au ni ile tu giving back to the society?
Giving back to the society.
Bure.
Vijana wapewe kazi kama iko, mbona tusiwapatie? Because ukianza kusema ulipishe, na for anybody who is coming anasema niko na mtoto nataka ajue, now that one you'll have to pay.
Ehe. Wajua kuna swali ambalo nimekuwa nikijiuliza mostly, hii kuchora inakuja two way.
Yes. Yes. Yes.
Something born na feel naweza jua kuchora na ile am zero.
Unaweza kuwa zero.
Unadeal aje na hizi situation? Because boys anakuja ndio anataka kuchora, anataka atoe kitu safi kama hii, but at the end
Now, what I always say, what I always say is the moment you have passion for something, that's the end of it.
from zero.
The moment you unaweza kuwa una talent but uko na passion ya something. Mtu anaweza kuja like si hapa kwa hii ya Amaica Media, si ndio?
Yes.
This, let's say she's a lady. She's dedicated to become one of the best presenter. But mkiangalia ako zero. See, what do you do? Just give that person the opportunity. No matter how many times at a mess, but with the time, no, practice makes perfect. Unaona? So with the time, atapick tu. Atapick. Akiona Babangida anafanya hivi, pia ataenda imitate. Maybe ama kama hata kwa peke yake. So with me, anybody who is coming, I'll have to first of all align you to where you belong. Kuna mtu anakuja, he is not good in painting, but he's good in pencil works. Unaona? Kuna mtu atakuja, yes, he is into art, the painting of it, but painting si sana, anafanya beadwork sana. Unaona? So specifically nitakunacha kwa beadworks. Paintings utakuwa unafanya maybe moja moja. I have a guy, yeye hajui kutumia rangi. Ajui.
Kuchora tu.
Yeye anajua tu pencil work. Good work, pencil work. Na kuna mtu yeye hajui kutumia hizi paintings kwa canvas, but kudesign duka, hizi letters kuchora kwa maduka, very nice.
Anajua.
Yeah, so unasaidia msee pale penye ako perfect. Unaona? So mi siwezi kulazimisha uanze kufanya painting na wewe umeiva pencil work. So that's how we deal. First of all, una identify mtu ako poa wapi.
Yes.
So kama ni pencil work, tuna deal na pencil work. Kama ni painting, tuna deal na painting. Kama ni kuchora, na kuna wengine pia hawajui but they know how to paint. You'll get more painters out there. Wanajua kupaint nyumba vizuri, but ukimpea brush, fine detail brush, haiwezi fanya kitu kama hii. So lazima tu identify kwanza.
Wow.
Yes.
Tuangazie sasa mambo na pricing hapa.
Yes.
How do you decide price au sababu assuming umekutana na client pale nje amependa hii, but umwambie maybe nipe 2,000 for example, na ashtuke akuambie sina, I thought ni 500, niko na 500.
Yes.
Clients kama hao, how do you operate?
That is why kwa ukikuja workshop there is portraits of all sizes. Unaona? Yes, you want something like this, but hauna hiyo pesa ya hii size. I can still make you something small ya hii size. Unaona? Because nikianza kucalculate material nimespend hapa, haitaingia kwa 500. Calculating my time, it won't fit in that 500 shillings. So if a picture, I can take like 2 days to do one picture, that I'm supposed to charge like 2500. But if a picture takes me a day, 500 is okay. Yeah, so it depends with size and the details of the picture. Yeah.
If mambo na kuchora, naweza ona kwamba ni open up ingine kubwa sana in terms of employment.
Yes.
Can you rate daily sales zako? Like in a day, I'm sure anaweza uza hii.
Personally,
Yes.
ukiangalia rating zangu za workshop, now I'm putting everything in general because I do, nafanyanga sign writing, nafanyanga motorbike pimping, nafanya pia nauzanga hizi. So if I'm gonna rate my work generally, per day I get like 2500 shillings. That is nimeweka hizi, maybe kama nimeuza hizi, maybe kama tumeuza hizo vitu za bamboos, kama tumepaka pikipiki, yeah, I can get 2500 per day.
Kuna issue hutokea moso na mafundi. Sijui kama the client pia una clash nao sometimes, because unapata client anataka umchoree, unamwambia kuja kesho jioni, ashafanya payment, inafika that time kazi haijaonekana.
Yes. Bwana fundi ni fundi. Hata akuwe seremala ni fundi tu. Yes, I can tell you the same thing, kujia kesho.
Yes.
Then in the morning, I get maybe niitwe niende niandike duka. You see, hiyo imekala clash na kila kitu yangu. So it means I won't do the portrait. Considering the portrait you've paid 500, kazi naenda inalipa 4500. Trust me, I'll go 4500. Okay, sisemi kwa ubaya, but That is the nature of every man. Huyu customer ananipea 5 so.
Yes.
Unaona? Naitwa kazi ya 4500. Siwezi acha kazi ya 4500 nifanye kazi ya 500. So I'll have to go finish with it, then come back, deal with you.
Ndio.
As simple as it is.
Tuangalie sasa utumizi wa mitandao ya kijamii imekusaidia namna gani kama kijana kwa mambo na kujimarket sasa?
I can say my everything I sell online. First of all, I sell my pictures on OpenSea. It is a ni platform fulani kama juu, whereby OpenSea you draw a picture, then take a picture of it, then you change the picture into NFT. Wah, kuna materms huku nje. You change the picture into NFT. So from the NFT, somebody is gonna buy it through Bitcoin. So ana buy through Bitcoin, whereby inatumia into maybe dollars. Hizo kama unajua forex maybe ndio unaweza understand. So the picture, when you change it to NFT, mtu anaweza i buy. So for them to get that picture, they'll have to come to you. So from there, now mtu akishai buy, you give him the authority to take the picture. Na take the picture, he can print it maybe. Ama kama ataitaka into live, I'm gonna pack it, then send it to wherever place it is. So most of the time I sell my pictures UK. UK zinaenda.
Zine. So unasema unaipiga tu picha then inakuwa generated,
Yeah, into NFT.
then ata download.
Haezi download unless he buys it.
Akishanunua ndio atapata ile access.
Yeah, access to download it. Yeah. It's digital things.
Wajua karibu niifananishe na ile AI ya sasa.
Sasa when you can get like hii picha umeiuza mara tatu, but you have the original paint.
Yes.
You have the original paint, you have it, but you have sold it like three times. Whereby on NFT mtu anaweza buy, watu wawili wamebuy the same picture, you see, but the original paint wewe ndio uko nayo. So if I've sold the picture twice and the original paint bado niko nayo, I can still sell it to local people maybe in Kenya. Yeah.
Wakati unachapa shughuli yako, nikikutana na this nice bake yako, naweza jua aje hii ni ya Derrick na hii si ya Derrick, hii ni ya Babangida?
Yes. Yes.
Do you have something unique yenye inaweza?
Yeah, we sign behind the picture. Mostly behind the picture because kuna customer hataki hizo ma details hapo mbele.
Yes.
There's some unaweza enda hata kuchorea mtu kwa duka na anakuambia usiweke namba yako hapo juu. Watu watakupigia wakidhani ni mimi.
Ni mimi.
So to avoid that, I always sign off behind the picture. Yeah, but customer akikubali naekanga mbele signature. Yeah.
Kwa hivyo so far
So far on
so far so good.
tuko sawa, tuko mbaya. We are trying, but I can say right now in this situation tuko ndani,
Yes.
computer imeharibu vitu mingi. AI has done a lot into the wale watu wa manual, watu wa paintings kama hizi, it has imepoteza opportunity mob.
Yes.
Like for example, a printed picture goes for 350, hata mwingine ana print ya 100 anakuja anakuuzia so mbili. Now inapotezea sisi watu wenyewe, you've taken your time, you've taken your materials, you've done this. So if somebody comes and anauliza hii picha ni how much, unamwambia 700, anakwambia mbona si 350? Because he's comparing the printed one with the handwork made. Unaona? So that one imekuwa challenge sana. Whereby mtu anaona kitu ni smart, anaitamani, but the pricing ina differ because anaicompare na something printed. Yeah.
Maybe do you have any suggestion, like ile mbinu ambayo tunaweza tumia sasa? Now AI iko, technology imeingia, but artwork bado iko ile mkono.
Yeah, there are those people who still appreciate artworks. Wako tu. Mi hapo kwangu workshop unapatanga tu mtu amepull gari hapo hivyo. Ananiambia, "I love your work. Yes, I love your work and I want this, I want this and I want that." So there are those people who still appreciate art. Then there are those people who appreciate art, but then they are not capable of maybe kukupromote. So unajua tuko different. Pia budget ni different. So mtu anaamua kuliko niende handmade, I just go for the printed one. Yeah.
In terms of challenges, because nimeona umegusia mambo na teknolojia.
Yes.
Any challenge?
Ziko wa mingi sana. Mingi. Mingi. Kwanza kukosana na customers in terms of pricing, it becomes a problem. Whereby unapata kuna mtu, yes, anajua kuchora vipoa sana, anafanya hizi portraits like 70 of them, then anafika mahali anakuwa in need of cash, so he decides to give them through ile pesa ya kutupa. So amefanya portrait smart, but anaitwa na 500 shillings because anataka zie juu zimekuwa dead stock.
Ziende.
So unajua hivyo ushaharibu. You cannot convince somebody who bought a portrait this size at 500 shilling to buy a portrait of this size at 700 shillings. It becomes so hard. So yeye juu alibuy na 5, so anataka buy na less than that. Unaona? So namwambia hii ni kazi yangu, unaona? Na hivi ndio mi ulipisha. Anamwambia hapana, mi nilibuy Bungoma na hii 500 shillings. Unaona? So kuliko mvurutane, you just have to tell the customer, basi enda Bungoma, basi ununue picha na 500. Also to them it inakaa pia ni assault, unaona? So the only challenge we're having is people coming into the market with different prices. Hakuna tu ile platform yenye artists wanaweza elewana waseme this picture ikwe 500 shilling ama this size ikwe this size, this amount of money. So it becomes a problem. Yeah, that is the biggest problem tuko nayo. Alafu pia hizi material, you see they are delicate and fragile. So unaweza pata maybe umeweka picha nje. Since tuko kwa highway, accidents do occur. Like I had nilikuwa na mapots kwa barabara, then one day mtu wa pikipiki akakuja akaanguka nazo zote. There was an accident and he swept all of them, zikapasuka. Now this person is in a critical condition whereby anafaa kuenda hosi and hauna stock, stock yako yote imeharibika, unaona? So inakuwa issue pia juu huwezi mdai pesa na pia yako ina condition mbaya.
Bye.
So hiyo unahesabu tu kwa potelea pote.
Wow. Just to sum up, wale ambao wangependa ku link na wewe watakupata aje, na your message kwa wale young people ambao wako pale nje?
I'll start with a message. In this world, we are living once. There is no any other time you are living. If you feel like you want to do something, just do it today. Don't wait for tomorrow. Never wait for tomorrow. And for those who feel like I have to do something but sina ile capacity, you have the capacity. It's just a matter of who do you look for. Unaona, hata Biblia yenyewe inasema tafuta na utapata, gonga na utafunguliwa. Opportunities don't come when you're seated. No, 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 they don't. You have to wake up, go get whatever you want. They never come unless you come from a very good family whereby everything just comes. But as long as you want to do something, go get it. Just a few miles away. Unaweza tembea hata 7 kilometers na upate umeipata. Opportunities ziko. But for them, they have to go get them. Nowadays vijana wanaamka saa 4, saa 5. It's okay. Maybe nyinyi mlifika. But sisi bado tunaamka 5. If I give you my program utastuka. Utastuka. And you'll be like, no, you are not serious. But it is what it is. Then, vijana out there, let me tell you this. I'll say this not out of anger or not out of pride or not out of any other thing, but naisema kwa moyo safi. Do investments. Vijana wafanye tu investments. Getting money, buying a car, that's that. Bwana, hizo ni vitu za liability. Okay, sikatai mtu kubuy gari, but make sure you are creating an investment whereby in the next coming 2, 3, 4 years unaweza kula matunda. Unaona? Vijana mostly nowadays hawajitumi to that extent ya kucreate, unaona, investments. For them, they live like kesho bana itajipa. Unaona? And that one, it will create a problem into the future.
Mambo na kesho.
Kesho bwana itajileta. Mtu anapata 500 shillings today, he has to sleep with 20 bob. Hii ndio nitaamkia kesho na kakahawa. Unaona, it is becoming a problem.
Wow.
Yeah, so I'll say this, for anybody who wants to get me, napatikana everywhere on all social medias. Our company is called MBR TV. MBR TV, ukikuja YouTube, we do music. Now that is our platform for music and short clips za artworks, motorbike pimping, unaona. MBR TV Kenya, hapo ni YouTube. On Facebook, MBR Kenya. MBR Kenya. Then kuna pages MBR TV Kenya na Mtumishi Blessing. Hizo ni Facebook pages. On WhatsApp you can call us at 0757 643556. TikTok MBR TV Kenya. Then apart from art, we also do short clips na educative content pia utazipata huko ndani. Thank you.
Kazi nzuri.
Nashukuru.
Zidi kuhakikisha kwamba Wakenya wanafurahia.
Nashukuru.
Na if ninge request unichore, au inachukua muda upi? Kama ni kuchora mtu kwamba huyu ni Babangida, si photocopy.
2 days. 2 days. Bora pesa. 2 days.
Kwa hivyo mtazamaji, imekuwa ni nafasi nzuri sana, natumai umeweza kusikia sauti yake Derrick, anachapa kazi ya kuchora. Promote kijana, promote kijana pale mtaani. Wale wameona kazi yake, natumai kwamba wameweza kuiona ni samples tu. Kuna ingine hapa pia kuweza kutizama pale, alafu pia kuna nyingine hapa pia nzuri kabisa. Kwa hivyo natumai mtazamaji umeweza kufurahia. Tazidi kuletea wale vijana pamoja na zile talanta ambazo ziko pale mtaani uweze kufurahia na kuweza kujifunza mengi ndani ya jukwaa. Jina langu Kenedy Babangida, Amaica Media. Asante kutazama.
Nashukuru.